For other communities, he gets foolish members of parliament. Take money, give your sons to go and fight members of your community. Lakini huwezi kuona Mkalenjin anaumiza mwingine. Vijana wote juzi kumekuwa na passing out parade. Out of 5,000, 3,000 ni watu ya jamii yake. Jamii zingine yote chukueni pesa, pea vijana wakatupe mawe. Mimi nilikuwa nauliza MPs wetu wakina Ichung'wah, hii passing out parade imekuwa juzi hapo Eldoret. Iko vijana ngapi kutoka jamii yetu? Iko watu walitoka Nairobi? There's nobody. Wewe Alice Ng'ang'a, chukua pesa, patia hiyo Wakikuyu wakapige Riggy G. Wewe Ichung'wah, chukua pesa, patia hao wakapige huyu. Wewe PS Raymond Omollo, chukua pesa, patia Wajaluo wakapige Wajaluo. Wewe Murkomen, weka vijana kwa lori, peleka Eldoret wachukuliwe jeshi. Eh? Wewe Aaron Cheruiyot, tafuta Wakipsigis, peleka Kiganjo waingie polisi. Wewe Ichung'wah, kuja, chukua pesa, patia vijana wakatupe mawe. Hii watu wetu ni wajinga, si wajinga? How do you allow Ruto to pit community against one another? Yet his own community amewajaza kila pahali. Kama Police National Service is ethnicized. OCS yote Nairobi, si ni jamii yake? Ma-OCPD wote. Amefukuza jamii zingine zote kwa police command. Ameweka jamii yake Nairobi. Out of 33 OCSs, 26 ni watu yake. Nakuru wote ni watu yake. Kiambu watu yake. Kirinyaga watu yake. Murang'a watu yake. Amejaza watu yao kila pahali. The rest of us, chukueni pesa. Hii vijana wenu wanapiga kelele, Saturday inafika na Sunday, siku ya mikutano. Wangoje hii siku 5, kazi iko weekend. Chukueni pesa, patieni vijana wachukue mapanga, wachukue mashoka, wakapige watu yao. Waende wakachome magari. I'm asking all other communities in Kenya to understand that this man is an evil man. He's evil for his community. Ma-CEO yote ya parastatal ni watu yake. PSs ni watu yake. KRA ni watu yake. Military ni watu yake. Police ni watu yake. Prison ni watu yake. Amejaza watu yake yote kila pahali. Wanaishi vizuri, wanapata mshahara. For other communities, take money and fight one another. Sasa watu wamekufa Homa Bay, wamekufa nini? Hao wamejeruhiwa, wamejeruhiwa nini? Hiyo magari imechomwa ni nini? Na Ruto saa hiyo alikuwa ameenda harusi Dubai. Anafuata na YouTube. Akiona vile Wajaluo wanapigana, anasema, "Basi, basi. Kabisa, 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 kabisa." Eh? He is happy to see other communities tear each other, to kill each other, to injure each other. But for his community, he has arranged the best for them. So mimi naambia wewe PS Raymond Omollo, young man, because I know you. I want to tell you today from where you are, there was another Luo man, short like you, a bit plump, wewe ni mbeba kidogo. Alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu kama hiyo uko naye. Alikuwa anaitwa Kalam Maduong', the mighty pen. His word was law. Alikuwa shamba yake iko pahali inaitwa Rongo. There was no airport. There was nowhere planes could land. There was no airstrip. Alikuwa anapiga simu, OCS inafunga barabara pande hii na pande ile kilomita 6. Anaangusha ndege kwa lami. Anaenda kwa shamba, anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Magari pande ile zinangoja, magari pande hizi zinangoja. Akimaliza, anaingia kwa ndege, ndio gari zinaanza kusonga. That is how powerful Oyugi was. Alikuwa ni yeye peke yake walikuwa wanaenda sauna na Moi. Wanaingia wanaume wanakaa uchi, wanaota joto na kusweat. Wanaamua ni nani atakwisha Kenya, ni nani atasimama. Tulikuwa sisi tukiwa ma-DO, akikupigia simu, hata kama uko 400 kilometers, unasimama ukiongea na yeye na simu na kupiga salute kwa simu. That is how powerful he was.
Akatumiwa na Moi, akatumiwa kuumiza watu.
Watu hawezi sukumwa na nguvu.
Ndiye alileta maneno ya rigging ya 1988 when Kibaki, Mwai Kibaki here alikuwa rigged kama chairman wa KANU hapa Nyeri, na ndio Kibaki siku hiyo akasema even rigging requires some intelligence. Hiyo system yote Biwott akapatiwa cell, akaletewa mattress, akaletewa kila kitu, akakaa hapo ya kufunika watu macho. Oyugi akadungwa sindano. Life was never again the same. In 7 months he was dead. Not even the assistant chief of his